Gavana mtarajiwa wa jimbo la Kakamega, Boni Khalwale. Karibu sana daktari.
Thank you. Bana beru bawanga bushere. Ulikhwerwa, ulikhwerwa, ulikhwerwa. Thank you. Murio muno numuyanza muchende nende Sifuna. Numuyanza muchende nende viongozi byabali nende Sifuna. Numuyanza muchende nende imbuli yomutakha Shin Dr. Boni Khalwale. Ni furaha yangu kukaribisha ndugu yangu Seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi.
Askofu Bishop Wandera, Mama Askofu, kwaya na Wakristo wenzangu. God is good and all the time. Asante, kumbe mnajua. Mimi ndio Godfrey Osotsi, Senator wa Vihiga, na pia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu gavana mtarajiwa wa Vihiga County. Mimi nasimama hapa kama Mwangilikana wa dhati. Kule Nairobi ninaenda kwa kanisa ya St. James Buruburu kwa miaka zaidi ya 20. Na hapa nyumbani mimi ni mshirika wa Maseno North Diocese. Kwa hivyo niko nyumbani. Unajua rais hapa yeye ni Mkatoliki, lakini mimi ni Mwangilikana. Na kwa hiyo timu yetu tuko na Waangilikana kadhaa. Mheshimiwa James Orengo ni Mwangilikana. Mheshimiwa Babu Owino ni Mwangilikana. Mheshimiwa Onyonka yeye ni Mkatoliki. Mheshimiwa Natembeya ni Mkatoliki. Na tuna makanisa yote. Kwa hivyo tunafurahi kuwa hapa. Ile tunasema tu tusimame na kundi la Linda Mwananchi na mtuombee. Tunapitia tabu mingi. Wakati Bishop tulianza hii safari pale Busia, tuliambiwa kwamba sisi ni moto wa gazeti. Hiyo moto ya gazeti imechoma. Tumeenda kaunti 16. Hii weekend tuliamua tunataka kutembelea maeneo yetu ya bunge ya hapa magharibi. Tumeenda kule Busia maeneo 2, jana tulikuwa hapa maeneo 4, na leo tunafanya maeneo 5. Na tutarudi tena na tena na tena. Tunataka maombi yenyu, kwa sababu wale walisema sisi ni moto wa gazeti wameanza kuchomeka na hiyo moto na wameanza kubabaika. Jina letu la Linda Mwananchi wameenda wakafanya ukarabati. Sasa mi nauliza, kama sisi kweli ni moto ya gazeti, wanaweza ogopa kutupatia jina letu? Na mnajua pia wanakimbia hapa na pesa za ufisadi. Na mimi nataka Bishop utuombee hii mambo ya ufisadi, kwamba serikali imeshindwa kutekeleza majukumu yake, badala ya hiyo wanatembea wakisema wanafanya empowerment za uongo na pesa ya serikali. Kwa hivyo mtuombee. Sitaenda kwa mengi, wacha nirudishe kwa Mheshimiwa Khalwale atuetie komando governor wa Trans Nzoia. Asante sana.
Thank you, Osotsi, my younger brother, Commando, the governor of Trans Nzoia, George Natembeya. Bandu ba Kakamega bakhumanya, bakhuyanza. Urio muno khwiza ambo bekho mirembe.
Baba Askofu, Wakristo wenzangu, hamjambo?
Watu wa Mumias hamjambo? Kwa sababu tuko na program ambayo ni tight sana, hatutaongea maneno mengi hapa. Mimi ni kushukuru kabisa the Anglican Church kwa ile kazi ambayo mlifanya kuleta freedom katika taifa la Kenya. Wale wachungaji wa Anglican Church waliumia sana, vile Bishop amesema walipigwa, but unfortunately that struggle was hijacked na watu ambao hawaelewi freedom ni nini. Sisi sasa tuko na fursa ya kureclaim ile kazi ambayo wale Waanglikana wakiungana na wengine wanaharakati wengine walipigana kuleta multi-party democracy katika taifa la Kenya. Na nyinyi mnajua ule uongozi ambao tuko nao kwa sasa, wale watu ambao walichangia sana ilikuwa ni kanisa. Nyinyi ndio mlituletea Ruto, na muko na nafasi, God given opportunity ya kutusaidia kufukuza Ruto next year. Kwa masuala ya injustice hakuna neutrality. Wakati watu wanapigwa, dunia imeharibika, kila mtu analia, church haitakani kuwa neutral. Mkikuwa neutral inamaanisha kwamba you're on the side of the oppressor. The sides are very clear. Either mko kwa upande wa wananchi ama mko kwa upande wa oppressor. Na katika hii vita sisi tunaomba maombi. Mtuombee kabisa Mwenyezi Mungu atupatie ujasiri, atupatie hekima na atupatie ile nguvu ya kuresist temptation. Maana mimi niko na hakika kwamba Ruto atakuja na pesa mingi, labda wengine ambao mnatuona hapa mbele baadaye mnaona tunaongea lugha tofauti. Tunaomba Mwenyezi Mungu kabisa mtupatie ile hekima ya kusema kwamba masuala ya mwananchi ni makubwa kuliko masuala ya mtu mwingine yote. Mambo mingi tunaenda kuongea hapo nje ndio tunaenda kupigia kwa siasa. So ningependa nichukue nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Sifuna, the next president of the Republic of Kenya, akuja atoe hotuba yake. Karibu sana.
Asante. Asante sana, asante sana. Tafadhali naomba tuketi. Naomba tuketi. Asante sana kwa bishop wetu, Bishop Wandera, kanisa hili lote ambayo mmefika hapa leo, viongozi wote ambao wamekuja kuabudu na sisi, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Muli mwoyo, muli mwoyo, mulambo nanga bulayi, eneno mulambo nanga bulayi, nanano mulambo nanga bulayi, kwaya mulambo nanga bulayi, ese nise Sifuna.